Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunakutana tena kwa somo linalosema lenye kichwa cha habari kinachosema pembe ya Mkristo. Unaweza kujiuliza sasa, huyu mwalimu naye anasemaje? Pembe ya Mkristo? Mkristo ana pembe? Kwani amekuwa ng'ombe? Wapendwa, lakini somo linasema pembe ya Mkristo. Tutaenda kuiona hiyo pembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hebu tuangalie na kujifunza kuhusu pembe hii. Lakini tuangalie katika Zaburi sura ya 92 mstari wa 10. Tusome mstari mmoja tu kwanza. Biblia inasema hivi: bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Oh, haleluya. Narudia tena, bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Ndugu zangu, Zaburi hii ni zaburi ambayo imeandikwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Anaposema hivyo, anajaribu kuonyesha jinsi alivyoinuliwa. Lakini tunapotaja zaburi ameandika nani? Wapendwa, zaburi zimeandikwa na watu tofauti tofauti. Si zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Wana wa Asafu wameandika zaburi, Musa ameandika zaburi, na wengine wengi wameandika zaburi. Lakini zaburi nyingi zimeandikwa na Daudi. Ndugu zangu, anasema pembe yangu imeinuka, amenipaka mafuta mabichi. Imefanana na somo letu tulilosoma katika Zaburi ile ya 23. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji, waandaa meza machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, wapendwa, na kikombe changu kimefurika. Ndugu zangu, hatuna haja ya kutafsiri ile Zaburi ya 23 kuangalia pembe ni nini, kuangalia gongo na fimbo yako ni vitu gani, kwa sababu tushatafsiri katika masomo mengine gongo lako, fimbo yako. Tumezungumzia kuhusu mafuta. Lakini wapendwa, nikirudia kwa habari ya mafuta, mafuta zamani yalitajwa kwa habari ya kutabiri ujio wa Roho Mtakatifu. Na siku ile anaposema kikombe changu kimefurika, ina maana ameletwa duniani, meza imeandaliwa machoni pa watesi wake, lakini mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu yanamsaidia kuzuia mashambulizi ya maadui. Umenipaka mafuta kichwani, tena mafuta mabichi. Mafuta mabichi maana yake ni mafuta ambayo hayajachakachuliwa, mafuta ambayo ni origin. Kama ni asali, ni asali ambayo ni mbichi, haijachakachuliwa. Mapendo, mafuta mabichi ndio yaliyopakwa wafalme, mafuta ambayo hayajachezewa, mafuta ambayo hayajaharibiwa. Na ukapokea Roho Mtakatifu ambaye si kwa mfano wa roho za mapepo. Roho Mtakatifu genuine. Oh, haleluya. Pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati. Wapendwa, kwa nini aseme pembe ya nyati? Mungu wetu mara zote anapotaja habari za nguvu na uweza wake, mara nyingi amemtaja nyati. Nyati ni mnyama ambaye akiwa porini akikasirika huwa ni mkali sana. Akikasirika ni mkali sana. Anaweza akamwona adui pale, basi akiinama hivi anakimbia huku ameinama. Anaweza akamshambulia mtu. Sehemu nyingine tunaona Mungu wetu anasema, nimewatoa katika nchi ya Misri kwa mkono wenye nguvu, kama kwa nguvu za nyati. Wapendwa, somo letu tunasema pembe ya Mkristo. Ndugu zangu, wanyama wengi wana mapembe mawili, lakini tukizungumzia pembe, hebu tutaje mapembe mawili hayo. Wapendwa, katika ulimwengu wa roho mwanadamu ana mapembe mawili. Pembe moja, wapendwa, ni pembe linaloongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pembe la pili ni pembe linaloongozwa na mwili au na fikra za kibinadamu. Lakini kwa nini pembe? Pembe, ukisikia wakati wote pembe ni kama himaya, pembe ni kama ufalme, pembe ni kama ni kuonyesha majukumu. Kwa hiyo wewe Mkristo una pembe. Pembe moja ambayo ni ya kiroho ndio inakuhusu sana wewe na unatakiwa kuilinda sana hiyo. Lakini iko pembe ya kimwili wapendwa. Pembe ya kimwili inasimamiwa na yule mwovu, lakini ni juu yako kuchagua sasa. Je, unachagua kuimarisha pembe ya mwili katika maisha yako au unachagua kuimarisha pembe ya roho? Wapendwa, pembe ya roho inakwenda na Roho Mtakatifu, pembe ya mwili inakwenda na yule mwovu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mtu unapoweza kuchagua, ni afadhali ukachague kuimarisha pembe ya roho, kwa sababu ukiimarisha pembe ya roho, pembe ya mwili ina shrink, inapoteza uwezo wake. Lakini usipoimarisha pembe ya roho, pembe ya mwili inapanda. Na pembe ya mwili, nitakwambia leo, pembe ya roho inapandishwa na nini? Au inaimarishwa na nini? Na pembe ya mwili inaimarishwa na nini? Kwa kifupi tu, hata kabla tulisoma maandiko, pembe ya roho wapendwa, inaimarishwa na kuzisimamia zile silaha. Zile silaha ambazo tumezitaja mara nyingi sana. Zile silaha sita, ukishika zile, pembe ya roho inasimama. Wapendwa, pembe ya roho lazima uwe mkweli. Pembe ya roho lazima utende haki. Yaani kutenda haki na kuwa mkweli, wapendwa, pembe ya roho umeimarisha. Pembe ya roho wapendwa, silaha ya tatu, utayari tupatao kwa injili ya amani. Je, unasoma neno? Je, unaomba? Je, unafundisha neno? Je, unashuhudia? Wapendwa, kushuhudia, kufunga na kuomba, kusoma neno, unaimarisha pembe yako, unaimarisha pembe ya kiroho wapendwa. Lakini unapoacha kuhudhuria semina, unapoacha kwenda kanisani, unapoacha kwenda kwenye makongamano, unapoacha kusoma neno, hii pembe inashuka. Unaamua kuishusha mwenyewe tu, lakini pembe ya mwili inainuka. Kazi nyingi, niko busy na mambo makubwa, shughuli zangu ni nyingi, hakuna haja ya kwenda mafundisho, sina muda wa kusoma neno. Hii pembe inapanda, inainuka, maanake umechagua mwenyewe. Sina muda wa kuomba, sina muda wa kufikiria habari za Mungu, sina muda wote nikajadiliana mipango ya uchumi tu, muda wote nikafikiria habari za kesho nitaishi vipi. Wapendwa, pembe hizo mbili, hebu tuangalie Samueli wa pili mstari wa 10b. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 10b. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Haleluya. Wapendwa, maneno haya katika Samueli anasema Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe yake. Wapendwa, ukisikia mfalme wake, wewe unapookoka, wewe unaposimama kwa miguu miwili ya imani, wapendwa, hapo tayari umebeba ufalme, kwa sababu umembeba mfalme Yesu. Paulo anasema si mimi ninaishi tena, bali Kristo ndani yangu. Wewe umembeba mfalme. Na anaposema hapa anakwenda kuitukuza pembe ya masihi wake. Pembe inaashiria utawala ndani yako. Utawala gani unakwenda kumiliki maisha yako? Utawala wa kiroho au utawala wa mwili? Sasa ni juu yako kuchagua. Lakini hapa anasema ataitukuza pembe. Wapendwa, Mungu wetu yupo tayari kutukuza pembe ya kiroho ndani yako na ndani yangu. Kwa kuwa sisi tunamwamini Bwana Yesu, tunaishi ndani ya Yesu naye ndani yetu. Pembe yetu imetiwa mafuta mabichi. Haleluya! Imetiwa mafuta mabichi, kama Paulo asemavyo katika Wagalatia sura 2 mstari wa 20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Hebu nirudie tena kusoma hilo. Mbona pana uhondo hapa? Wagalatia sura 2 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Na uhai nilio nao, oh haleluya, sasa katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Oh haleluya, si mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu.
Kwa hiyo hizo pembe za aina mbili tumeshaziona, pembe ya kiroho na pembe ya kimwili. Pembe ya kiroho inasimamiwa na Bwana Yesu na pembe ya kimwili inasimamiwa na yule adui